Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la utalii, mchango wa utalii katika pato la taifa umefikia 30%. Idadi ya watalii imeongezeka kutoka 260,644 kwa mwaka 2020 hadi kufikia 736,755 kwa mwaka 2024, sawa na ongezeko la 183%. Mafanikio haya yamechangiwa kutokana na kazi ya uandaaji wa filamu ya makala ya kutangaza utalii, yani The Tanzania Royal Tour, ambayo uliongoza wewe Mheshimiwa Mwenyekiti na kuvitangaza vivutio vya utalii vya Tanzania bara na Zanzibar, pamoja na uboreshaji wa miundombinu, mawasiliano na uwekezaji wa hoteli za kisasa, ambapo miradi ya maendeleo ya utalii imeongezeka kutoka 995 mpaka 1695. Aidha, serikali inaendelea kukifungua kisiwa cha Pemba kwa utalii kwa kuvutia wawekezaji katika sekta hiyo. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa 13, 14 na 15 wa kitabu chetu. Mambo ya kale na utunzaji wa kumbukumbu za taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uhifadhi na uendelezaji wa urithi wa dunia, Zanzibar imetekeleza mradi wa kuweka miundombinu ya maji, umeme na mawasiliano chini ya ardhi, kusimamia ujenzi wa awamu ya pili ya mradi wa Darajani Sok ambao unahusisha maduka na ofisi, ujenzi wa maegesho ya Malindi, kufanya ukarabati wa soko kuu la Darajani, kufanya matengenezo katika maeneo ya kihistoria ya Mnazi Mmoja na matengenezo ya kaburi la Tiptip lililopo Shangani. Serikali imefanikisha kukamilisha utafiti wa ekolojia ili kufahamu upana wa historia na maeneo ya kihistoria, matengenezo ya makumbusho mbalimbali ya Unguja na Pemba, ambapo jumla ya majengo 12 yameshaanza ukarabati, ikiwemo mradi wa jengo la Beti Jaib ambao umeanza kutekelezwa Agosti 2023 na unatarajiwa kugharimu dola za Kimarekani milioni 21. Mpaka sasa ujenzi unaendelea na baada ya kukamilika tunaamini hadhi na mandhari ya Zanzibar itarudi katika kiwango kizuri zaidi. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa 20 na 21 wa vitabu vyetu. Eneo la barabara. Ndugu Mwenyekiti, katika kuimarisha miundombinu ya barabara mjini na vijijini, serikali inaendelea na ujenzi wa barabara za mjini zenye urefu wa kilomita 100.9 ambapo umefikia 70% ya utekelezaji wake. Ujenzi wa barabara za ndani zenye urefu wa kilomita 275.9 kwa Unguja na Pemba ambapo kwa sasa umefikia 71%. Ujenzi wa barabara kuu zenye urefu wa kilomita 277 kwa Unguja na Pemba unaendelea vizuri. Kadhalika, ujenzi wa flyover ya Mwanakwerekwe umefikia 90% na ujenzi wa flyover ya Amani unaendelea na 36%. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili la barabara, mtandao wa barabara kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilitakiwa itekeleze kilomita 196. Hadi tunavyozungumza, Rais Dr. Hussein Mwinyi ameshatekeleza kilomita 800 na kwenye eneo hili, zaidi ya mara saba zaidi ya maelekezo ya ilani. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa wa 15. Na barabara zote nilizozitaja kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, barabara za Zanzibar kila inayotengenezwa inatengenezwa kwa kiwango cha lami tu. Usafiri wa anga. Ndugu Mwenyekiti, serikali imetilia saini na kampuni ya Denata kwa ajili ya utoaji wa huduma za ndege, ground handling service, utoaji wa huduma za ukumbi wa daraja la kwanza na daraja la biashara, business zone. Pia imetiliana saini na kampuni ya Emirates Leisure.